Fanya kazi kubwa leo ya kupiga kura, na mimi nichukue nafasi hii niwapongeze sana wana Mbeya kwa kujitokeza kwa wingi sana asubuhi kupiga kura na mapema wakaendelee na shughuli zao. Hii haijawahi kutokea kwa mkoa wa Mbeya kwamba asubuhi na mapema wanajitokeza wanapiga kura ili wakaendelee na shughuli zao wakisubiri matokeo hapo jioni. Maana yake ni kwamba hii imeonyesha wana Mbeya wana ukomavu mkubwa wa kisiasa sasa, tofauti na hapo nyuma. Na tunavyoona ni kwamba kwa kweli watu wamejitokeza kwa wingi, wamepiga kura zao, wameondoka na sasa hivi wapo wanaendelea na shughuli zao. Lakini jambo la pili ni shukuru sana kamati za usalama za mkoa na wilaya zote zilizoko ndani ya mkoa wa Mbeya. Kwa kweli hali ya usalama iko vizuri sana na usalama ukawa uko vizuri na hakuna mtu ambaye amefanyiwa vitu vya labda kumharasi au kumfanyia vitu vyovyote vya vurugu. Kwa hiyo tumeona kwamba hali ya usalama ilivyokuwa iko vizuri ndani ya mkoa wetu wa Mbeya. Kwa hiyo kwa nafasi hii nipongeze sana kamanda wa polisi wa mkoa, OCD wote, lakini pia na hata kamati zote za usalama pamoja na waheshimiwa wakuu wa wilaya. Kwa kweli zoezi limeenda vizuri na tumeona utulivu mkubwa ndani ya mkoa wa Mbeya ambapo watu wamepiga kura kwa utulivu mkubwa na wamechagua viongozi wanaotaka. Tusubiri matokeo hapo jioni ili tuweze kuwajua viongozi wetu ambao watakuwa wanaongoza kwenye mitaa yetu ambayo tunayoishi. Lakini jambo lingine ni swala ambalo limejitokeza kwa maana ya kwamba wananchi walio wengi wametimiza wajibu wao. Muonekano umeonyesha kwamba maeneo mbalimbali ndani ya mkoa wa Mbeya wamejitokeza kwa wingi sana, tofauti na mwaka 2019 ambapo watu mwaka 2019 walijitokeza kwa wingi, lakini mwaka huu mwaka 2024 kwa kweli maajabu yamekuwa ni makubwa, watu wamejitokeza kwa wingi sana kupiga kura ndani ya mkoa wetu wa Mbeya. Hakika na upigaji wa kura umezingatia taratibu zote pamoja na 4R za Mheshimiwa Rais, tunaendelea nazo kuhakikisha kwamba amani na utulivu unakuwepo, lakini pia na viongozi wote na mawakala wote wa vyama vya siasa na wenyewe wamejitokeza kwa wingi, wapo kwenye vituo kuhakikisha kwamba wanalinda kura za wagombea wao. Kwa namna moja au nyingine tumeona ukuaji wa demokrasia ndani ya mkoa wetu wa Mbeya.